Okay, karibu Tica Media. Kati ya stories ambazo zimekuwa zikitrend ndani ya wiki nzima, moja wao ni ya msanii wa hapa nchini anamuita Willy Paul, kwa ameorodheshwa na jarida la Ospo kwa msanii wa kwanza hapa nchini na watatu ndani ya Afrika Mashariki kwa msanii bora au kwenye industry ya muziki. Nafasi ya kwanza imenyakuliwa na Diamond Platnumz, huku ya pili ikishikwa na Harmonize, wote kutoka nchini Tanzania. Kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram, Willy Paul amesema hatua hiyo inatokana na bidii yake, na pia amefichua kuwa atokea mwaka jana, nazungumzia Disemba, kuwa alipoteza vitu vingi na viliathiri sana ukuaji wa mziki, pia uenezaji wa mziki, pia kutoa ngoma. Na akasema pia hivi karibuni unapata amekuwa akibwaga ngoma zikifuatana, mziki ukifuatana, unapata ameka consistency kwenye mziki au kwenye industry. Sisi wana Tica Media ni kumpatia heko. Kwingineko, story nyingine ni ile ya Simba Diamond Platnumz, ambapo amejitetea na kupinga uvumi unaoenezwa mitandaoni kwa lebo ya WCB. Anazungumzia Wasafi imekuwa ikiwadhulumu wasanii walio chini ya uongozi wake, na kusema kuwa hakuna wasanii wenye kutengeneza au wasanii wenye kutengeneza mtonyo mwingi kama wasanii wa lebo ya Wasafi. Pia Diamond ameongezea na kusisitiza kuwa baadhi ya wasanii hao huwa wagumu kulipia ujuzi waliopata. Kumbuka msanii yoyote kusainiwa na kwenye lebo yoyote, ipo mikataba huwekwa, na kawaida huenda kuhusishwa na malipo ya huduma fulani wanazopata ndani ya lebo ile. Ni kama ushurushuru fulani hivi. Unajua zipo sheria ambazo zimewekwa kitambo uanzishe lebo yako, zipo sheria ugomeka. Wajua wasanii wenye itakuwa na manage hapa ndani ya lebo yangu, itakuwa nawalipia recording, itakuwa nawalipia shooting ya video zao, na kwenye malipo pia kwenye matamasha zenye watakuwa wanafanya, unapata lazima wawe wanarudisha kitu kwenye ile lebo. Sasa Diamond amejitetea kwa hilo. Kumbuka majuzi kati hivi msanii Rayvanny Chui aligura lebo ya Wasafi na kaamua kujishughulisha kimansolo na lebo yake mpya ya Next Level. Pia nikumbushe pia kuna wasanii ambao wamewahi kutoka ndani ya WCB, akiwemo Harmonize ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana akiwa na lebo yake ya Konde Gang, na pia mwingine ni Rich Mavoko, japo kazamazama kidogo, kapotea potea kidogo, mara anapotea mara inainuka. Pia ni mmoja wao kati ya wasanii ambao walitoka kwenye Wasafi. Diamond kapunguza lawama.
Kwa maana nakutana na vijana tofauti tofauti ambao wengine wanaelekea kuweza, wengine hajaanza kuweza vizuri, lakini unaona huyu anaweza kuwa na kitu. Then after that unampika, anapikika, ama unamwambia hichi unaweza kufanya hichi na kikawa hichi, ukifanya hichi tutavuma, ukifanya hichi nyimbo yako itapendwa sana, ukifanya hichi itapendwa. It takes, unaweza kuchukua mwaka, miaka miwili unamfunza. Baada ya hapo anatoka anapata mafanikio, anapata mafanikio makubwa. Na ndio maana ukiangalia sisi wasanii wengi ambao tumewasaini, kila msanii ana mafanikio makubwa sana. Ndio maana wanafika time wasifanikiwa na kuwa wakubwa, wanakuwa na uwezo wa kujitegemea. Labda sasa sisi tunaenda kuanzisha sisi labda lebo zetu, kwenda sisi kwenda kujitegemea wenyewe. Unajua inakuwa ni baraka. Unajua mwanzoni wakati ukianzisha hizi vitu unamuona mtoto, mtu anakuwa ni kama mtoto wako. Unajua mzazi, mtoto anapotaka kuondoka nyumbani anaona kama sasa kwa nini unaondoka nyumbani unaenda kukaa peke yako? Mimi wakati namwaga mama yangu naenda kukaa peke yangu ilikuwa ni bilinge sana. Ilibidi nimdanganye mama, mimi penda kwa nafanya mikutano tutafungulia hapa hapa. So inakuwa hivyo, lakini sasa ikifika time kuna kabisa sisi tunafanya kazi kubwa, tunawakuza wasanii wanakuwa wakubwa sana. Wanakuwa na uwezo wa kujiongoza wenyewe. Sasa inakuwa ni vizuri wawe wanatoa nafasi. Mtu akishakuwa mkubwa sana sasa naye anaenda kujitegemea. Wanakuja watoto wengine hapa tunawawezesha ili watoto wengi waweze kufanikiwa na muziki ufike mbali.
Story nyingine ni ile ya Nandy na Zuchu kutoka kule Bongo, ambao ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Twitter au Facebook pamoja na Instagram, kwa kile kinachodaiwa kuwa wanabifu kuhusu dili la na ubalozi wa kampuni moja ya mvinyo. Nazungumzia vile vileo fulani, dili hizi za unapewa dili fulani hivyo promote kampuni, na unapata ukipata dili kama ile unapata inakuletea mtonyo au inakuletea pesa kubwa sana na kuletea bonge la tita kwenye mziki wako. Kutokana na audio ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni, hasa ikiwa ni sauti ya Nandy, inadaiwa kuwa Zuchu alikataa ubalozi huo, niposa kampuni hiyo ya mvinyo ikamfuata msanii Nandy. Na wameenda beyond mpaka ambapo sauti ya Nandy inasikika akimpata influencer fulani kule Bongo, Mwijaku, kumchafua Zuchu na kusema kuwa Nandy ni mkubwa kuliko Zuchu. Unajua kumekuwa na ubishubishi huo. Obviously ni kitu cha kawaida. Kama ushakataa kupiga deal na mimi au kufanya kazi na mimi, obviously nitatafuta msanii mwingine. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeleta ugomvi baina yao.
Mwijaku kwenye kwamba walikuwa wasanii wangapi akiwemo Zuchu, andika hivi, hiyo itoe hiyo point, itoe, andika tu hakuna mtu ambaye atapewa dili la hela nyingi alikatae, especially la pombe, wakati mtu anani, isionekane hivyo kwa sababu atajua kama tumesema zaidi, yani tumeongea details za ndani.
Japo wasanii bado hawajazungumzia, japo Diamond pia ni kwa mbali ameweza kuzungumzia issue, lakini tutaweza kuiangazia kwenye story next episode itakayokuja, ambayo itakuwa anazungumzia kuhusu Diamond, nini kazungumzia nini na baadhi ya wasanii wameongelea nini kuhusu story ya Nandy na Zuchu. Najua Nandy ndo bado anaendelea kutesatesa baada ya kufunga mpingu za maisha na mwenzake Billnass Nenga. Okay, ni mwana Tica Media, usisahau kunizawadi na like pamoja na subscription yako ili uzidi kupata uono na stories zinazozuka kutoka humu nchini, Afrika Mashariki, Afrika nzima kwa jumla na hata dunia nzima, au sio? Nite Kalama KBK, tukutane.